Amen, amen. Fungua Biblia yako pamoja nami na uweke kitabu chako hapo ulipo, kwa sababu tuna somo letu tulilokuwa nalo last week, tunaendelea nalo. Somo letu linasema jinsi ya kujua mnabii wa uongo au mtumishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani tunaweza kuwatambua watumishi wa uongo au manabii wa uongo? Ni vizuri kujua jinsi wanavyotumika, kwa sababu kusudi kubwa la utumishi wao ni kudanganya au ni kupotosha wale walio katika Kristo tayari. Kwa hiyo usipokuwa na ufunuo namna gani wanavyotumika, tabia zao ni gani, na neno la Bwana linasema nini kwa ajili yao, haitakuwa rahisi wewe kufanya nini? Kuwavumbua. Amen, amen. Na last week tulipoanza somo letu tulisema kwamba jambo moja kati ya mambo tulizungumza, I think about mambo matatu ambayo tunapaswa kuelewa ili atusaidie. Tukasema jambo la kwanza ni vizuri kuelewa ya kwamba hata shetani mwenyewe huwa anajigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Amen, amen. Na kadhalika watumishi wake vile vile nao hujigeuza kuwa mfano wa watumishi wa haki. Kwa sababu hiyo usishangae kuona mtumishi wa shetani anasema maneno mazuri katika kinywa chako. Hizo zote ni mbinu tu anatumia ili apate kukushawishi tu. Amen, amen. Tukasema hata katika kitabu cha Mwanzo shetani alijaribu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tukasema ya kwamba ukianza mstari wake wa kwanza, ya kwamba shetani alipomwendea mwanamke Hawa, hakumwonyesha ubaya aliyokuwa nao, lakini alimwendea kwa ubaya. Ila alipoenda kwa Hawa hakumwonyesha kwamba nimekujia kwa ubaya na ndio huu ubaya ambao nimeuleta. Lakini alipoenda kwake alimupatia habari inayosikika masikioni mwa Hawa kama vile ni habari njema. Lakini mwisho wa siku alipoingia katika anga ya Ibilisi, Hawa akamtenda Mungu dhambi na mauti ikaingia mpaka hivi leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata katika maisha yako shetani haji kukwambia jehanamu inakungoja, unifuate twende jehanamu, unifuate twende kuzimu. Yeye anakwambia nifuate upate utajiri. Amen, amen. Ukikubali sera zangu utakuwa unaenda Dubai, unafanya biashara, unaenda China, unaleta makontena. Hivyo tu ndo anakwambia. Kwa hiyo usitarajie kwa ibilisi ya kwamba atakwambia ninataka nikuue. Hapana. Atakwambia tu, hata ukienda kwake, kwa wale wanaoenda, anakwambia hakuna shida, ni mtoto mmoja tu. Ukitoa mtoto mmoja basi utajiri unakuwa wako. Lakini nataka uelewe kitu kimoja, shetani hana nia njema na mwanadamu awaye yote hapa duniani. Amen, amen. Na Yesu anashuhudia kazi zake, alikuja kuiba, kuua na kuharibu peke yake. Hizo ndizo kazi za shetani. Kwa hiyo hata anapojaribu kukufanya kuwa mtumishi wake, ujue wewe hauwezi kuwa mtumishi wa shetani. Amen, amen. Hauwezi kuwa mtumishi wa shetani, lakini wewe ndio target la shetani. Wewe ndio shetani anawinda. Amen, amen. Kwa hiyo unapozania ya kwamba wewe ni mtumishi wa shetani, jua wewe ndio mawindo ya ibilisi shetani. Anakupa sera tu za kukusogeza karibu, baadaye anakukomoa. Amen, amen. Hayo ni mambo ambayo tuliyazungumzia na ni muhimu sana. Tukasema jambo lingine ya kwamba hata manabii wa uongo wanatenda miujiza. Tukasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24, mahali ambapo Yesu anasema watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na miujiza mingi, nao watawapotosha wengi, yamkini hata walio wateule. Amen, amen. Kwa hiyo miujiza haijawa alama ya mtumishi mzuri wa Mungu. Hata watu wa shetani wanafanya nini? Wanatenda miujiza. Tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wake wa 9. Maandiko yanatuambia ya kwamba katika Mji wa Samaria palikuwa na mtu mmoja alikuwa mchawi, Simoni. Huyo Simoni alikuwa anatumia nguvu za uchawi na akawadanganya watu wa taifa la Samaria kwa muda wa siku nyingi tu. Nao katika Samaria wakamwamini kuanzia wadogo paka kwa wakubwa, wakiamini ya kwamba Simoni mchawi ni nguvu kamili za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme mtu huyu ni uweza mkuu wa Mungu. Na mtu ambaye anasema uweza, ina maana walimwamini kwa viwango vya hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miujiza imekuwa mingi katika makanisa ya leo, lakini lazima ujue sio miujiza yote inayotokana na nani? Na Roho wa Mungu. Ipo miujiza mingine ni ya shetani. Naamini Yesu Kristo ni mtenda miujiza, tena ndiye anayetenda miujiza ya kweli na miujiza ambayo imekamilika, lakini shetani pamoja na uongo wake pia anaitenda miujiza. Sasa usipojua hilo, unaweza ukashawishiwa na miujiza na kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yatakusaidia kuanza kuchunguza aina ya miujiza unayoiona. Haleluya. Tukasema jambo lingine ya kwamba, kwa sababu tulizungumza matatu. Ya tatu tulisema ya kwamba hata pepo wachafu huwa wanaona mambo ya siri na kusababisha unabii. Kwa hiyo mtu aliye na pepo sio ajabu kukwambia nimeona jana ulifanya jambo fulani na jambo fulani. Pepo huwa wanajua hayo mambo, sio jambo la ajabu sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ambayo yapo, na tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 16, I think, mahali ambapo maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Paulo na ndugu wengine walikuwa wanaenda kusali, palikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa na pepo ya uaguzi, na huyo mama kila wakati akiwaona alikuwa anasema mambo ya ukweli, anashuhudia watu, anawaambia watu hawa akina Paulo na wenzake ni watumishi wazuri wa Mungu, wanawahubiri watu habari njema kabisa, mambo yatakayowaingiza katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Lakini sio pepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa roho. Kwa mtu asiye na ufunuo anaweza akaona, mbona ameshuhudia watumishi wa Mungu? Kumbe naye pia ni mtumishi wa Mungu. Mbona amesema kweli? Amejuaje akina Paulo kama ni watumishi wa Mungu? Kujua kweli kwa pepo sio kufanya pepo kugeuka mtumishi au roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mapepo yana uwezo usioweza, yana uwezo wa kuona na kusababisha unabii. Kwa hiyo sio kila unabii unaousikia unasemwa juu ya maisha yako unaotokana na roho wa Mungu. Manabii mengine au mautabiri mengine yanatokana na kazi za ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kizazi hiki tulicho nacho kiko katika hatari kubwa, kwa sababu tunapenda sana unabii. Ukisikia mtu anakwambia naona katika nyumba yenu kuna kitu fulani hivi, najua sema ndio baba, ndio baba, ndio ninaona jana mlikuwa mahali fulani na mtu fulani. Kuna mtu hapo nje amevaa nguo ya rangi ya red hivi na hivi. Kujua haya yote hayamaanishi kwamba yule mwenye kuyafanya ana nguvu za Roho Mtakatifu. Na mimi ninasema haya licha ya Biblia, nina ushuhuda wa haya mambo, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwenda kwa waganga. Mambo kama hayo hata kwa nyumba ya waganga tumekuwa tukiambiwa. Unaenda anaweka mkono hivi na anaangalia, anakuambia historia ya maisha yako paka na jina la babu yako. Babu yako anaitwa fulani, alikuwa mzee wa aina hii, alikuwa anapenda Mungu, baba yako ni mchungaji, nene nene nene. Lakini ni pepo linasema. Nia na mazumuni anataka mimi pia niamini hata wao pia ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Nakumbuka jambo moja kabla sijaokoka, nikiimba mziki wa kidunia. Mganga wangu mmoja alikuwa anatumia Biblia, na siku moja akaniambia unaweza kuimba tu mziki wa injili, ni strategy. Ninaweza kuimba mziki wa injili lakini nikitumia zile nguvu za nini? Za giza ambazo yeye alikuwa akinipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Na ndio maana ninaambia waimbaji mlio hapa, iweni makini sana, mnapenda makolabu sana.
Kuna watu wanaamini mpaka afanye collaboration na mtu ndo anaweza kutoka. Utaingizwa kwenye madhabahu ambayo haujui. Amen, amen. Amen, amen. Angalisho sana. Tuko kizazi ambacho muamini Mungu zaidi ya mwanadamu. Amen. Leo tunaendelea mambo mengine mane mazuri muhimu kuyajua ili yakusaidie kutambua manabii wa uongo na watumishi wa uongo wanaotumikia tumbo zao, wanaotumikia familia zao kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu alisema hauwezi kutumikia mabwana wawili, huwezi kutumikia Mungu na mali. Amen, amen. Maana Yesu alijua ya kwamba kuna watu wanaotumikia Mungu na kuna watu wanaotumika kwa jina la Mungu lakini wanatumikia pia mali, wajitajirishe wao. Haleluya. Jambo la kwanza, wachungaji ni watumishi, sio mabwana. Au mchungaji ni mtumishi, sio bwana. Amen, amen. Mathayo sura ya 24 na mstari wake wa 45. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 45. Amen. Matthew chapter 24 verse 45. Ninasoma katika jina la Yesu. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu amekawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko linasema, ni nani basi mtumwa yule mwaminifu na mwenye akili? Ni nani ambaye atakuwa mtumwa mwaminifu na mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake ili awape chakula watu wa nyumbani mwake kwa wakati wake? Haleluya. Hapa tuko watumwa, tumewekwa juu ya nyumba ya Mungu ili tupate kuwahudumia watu wa nyumba ya Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, sisi sio mabwana wa nyumba hii, lakini katika nyumba hii sisi ni watumwa wa Bwana wetu, na Bwana wetu ndiye Bwana wa kazi tunayoifanya na ndiye ametupatia majukumu, na kwa huyu Bwana tutatoa hesabu. Kwa hiyo mtumwa mwenye akili aifanyapo kazi ya bwana wake, anaifanya akiwa amejua ya kwamba hii kazi ninayoifanya, one day nitatoa hesabu yangu mbele za Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole sana kwa mtumwa ambaye anaweza kukaa katika nyumba ya Bwana kama yeye sasa ndiye mtawala. Umejitwika mamlaka yasiyo yako, umesahau jukumu kubwa ulilolipewa ni kuwahudumia watu wa nyumba ya Bwana. Ili jambo linanionyesha ya kwamba hawa watu walio ndani ya nyumba ya Bwana ni wa thamani sana mbele za Bwana wangu. Haleluya. Sikilize vizuri.
Hawa watu walio ndani ya nyumba ya Bwana ni wa thamani sana machoni pa Bwana wao. That is why Bwana ameniajiri kwa ajili yao. Wasingekuwa watu wa maana, wasingekuwa watu wa heshima, wasingekuwa na thamani mbele za Bwana wangu, asingewaajiria mtumwa atakayewahudumia. Nisikilize vizuri. Haleluya. Nazungumza na watu ambao ni matajiri katika Kristo, ambaye kesho kesho kutwa unaolewa, una nyumba umeoa, una mahali Bwana amekupatia, majukumu yamekuwa mengi na unahitaji watu washughulikie maisha ya watoto wao. Mtu huwa anaangalia kwa umakini sana, ni nani ambaye ninaweza kumweka mfanyakazi wa nyumba yangu, kwa sababu unajua akiwa mubaya anaweza kuharibu maisha ya watu walio ndani ya nyumba yako. Akiwa mzuri, unajua ya kwamba hapa watoto wangu wakibaki na huyu dada wa kazi, wakibaki na huyu kaka wa kazi, watakuwa salama. Kuna wamama anasafiri anaenda kufanya kazi nje ya province, lakini ana imani ya kwamba mahali niliacha watoto wangu wako salama, lakini na nani? Na mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mfanyakazi hawezi kujitwika majukumu yeye bila idhini ya bwana wake, anaanza kumoa watoto. Naamini kama wewe ni mzazi, utakapofika, hata kama utapenda kuonyesha watoto ile image, uta pretend, lakini ndani ya moyo wako utaona vibaya sana. Hakuna mzazi anayeweza kupenda wahandle mtoto wake jinsi yeye hamfanyi yake. Amen, amen. Na hivyo ndivyo tulivyo kwa Mungu. Hakuna mchungaji yoyote, hakuna nabii yeyote, hakuna mtume yeyote ambaye ameruhusiwa kuwatriti wana wa Mungu jinsi ambavyo Mungu hakututriti sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametupenda sana kiasi cha kututolea uhai wake, ni kwa sababu sisi tu wa thamani. Ndiyo maana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16 andiko linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda akatoa uhai wake kwa ajili yako. My friend, nimepata wapi ile audacity ya kukufanya kuwa mtumwa wangu? Nitaitoa wapi ile ujasiri wa kukufanya wewe ambaye umetumikiwa mpaka na Mungu nikufanye kukuwa mtumwa wangu? Gloria, chukua viatu za mama mchungaji pale. My friend, in the house of your father you are a princess. Hallelujah. Katika nyumba ya mfalme, wana wa mfalme ni maprince na maprincess. Hakuna palace guard ambaye anaweza kuanza kuwatumikisha wale walio ndani ya nyumba ya baba yao vibaya. Unawezaje kugusa? Umewahi kuona Nigerian movie? Igwe prince akikuja, my prince, my prince. Wanaheshimiwa kwa sababu ya nini? Ya cheo cha baba yao. Hawa walio hapa, ninyi ninazungumza na nyinyi, muna heshima mbele ya baba yenu. Amen, amen. Munapendwa na baba yenu, munaheshimiwa na baba yenu. Baba anawajali sana. Nimewekwa tu kuwahudumia, lakini si nyinyi kunihudumia. Amen, amen. Ninahubiri neno la Mungu, sihubiri maneno yangu. Amen, amen. Ukifika mahali ambapo mtumishi anaanza kuwa mfalme, akipita mabodyguard 20 kwa pita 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 pita, pana hatari ya maisha yako. Amen, amen. Nisikilize vizuri. Pana hatari ya usalama wako, kwa sababu jambo la kwanza, uchumi wako utakuwa hatarini, maana mabodyguard wanahitaji nini? Na yeye mchungaji hana kazi nyingine kama Kiguzile, anategemea madhaa.
Utatoa mpaka viatu vyako. Amen, amen. Ndio pale injili inaanza kubadilika sasa. Unaambiwa unaweza hata kukopa kwa sababu ya Mungu, hakuna shida. Si unakopaka kwa sababu ya viatu, kopea hata Mungu. Sikiliza, Bwana wetu anasema tutakopesha, hatutakopa. Haleluya. Siwezi kukuhubiri wende ukope, nitakuhubiri tuombe Mungu mpaka kieleweke. Maandiko yanasema tuombe bila kukoma. Tunaamini Bwana anabariki, kwa hiyo tuombe mpaka Mungu atuonekanie. Lakini sikutumi kwenda kukopa watu, kwa sababu utazalilika huko nje, utaibika huko, na hicho ndicho ambacho hatupashi kukiruhusu kama wana wa Mungu. Hatutaki aibu ya Bwana wetu. Hatuwezi kumwaibisha Bwana wetu. Mungu wetu ameheshimika, ametukuka sana, ametukuka mbingu na duniani, hata kuzimu wanamheshimu. Siwezi penda wewe uwe sababu ya Bwana wangu kuzalilika. Na mheshimu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe, tungojee kwa wakati wake, atayabadilisha maisha yetu. Sema amena. Atatubariki tena kwa utele, atatupa mpaka kwa kipimo cha kusukasuka na kumwagika. Oh yes. Hallelujah. Jambo la pili, Wakristo ni watoto wa Bwana wa nyumba. Amen, amen. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumefanyika watoto wa Mungu. Na kama tuko watoto wa Mungu na wachungaji ni watumishi wa Mungu, ina maana kama nilivyosema, wanatutumikia sisi, wameajiriwa kwa sababu yetu. Na mtumwa mwenye akili kabisa ambaye anamheshimu bwana wake hawezi kuinua mkono juu ya mtoto wa bwana hata pakiwa na ubaya namna gani. Utaripoti angalau kwa bwana, lakini hauwezi kumfanya mtoto wa bwana wako kuwa kama mtumwa wako au kumtriti vibaya. Utamuhandle na heshima yote, kwa sababu heshima ya baba tunaiona kwa mwana. Unavyomheshimu mwana ndivyo unavyoonyesha unavyomheshimu nani? Baba. Nisikilize, hili ndilo andiko limesema hivi. Yesu mwenyewe anasema, aniaminie mimi amemwamini na yeye aliyefanya nini? Aliyenipeleka. Amwaminie mwana ana uzima, asiyemwamini amefanya nini? Amekwisha kuhukumiwa. Heshima ya baba yote aliweka ndani ya mwana. Amen, amen. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anaheshimika hapa duniani ni kwa sababu ya sisi tulio ndani ya Kristo. Aheshimiki kwa sababu ya mtu mwingine. Unafikiria Mungu anaheshimika katika ulevi? Unafikiri anaheshimika katika uganga? Unafikiri Mungu anaheshimika katika uchawi? Hapana. Mungu anaheshimika katika sisi tuliokataa yale mabaya kwa ajili ya jina lake, tukampokea yeye, tukamkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Utukufu wake wote akaweka ndani yetu. Ndiposa unapopita watu wanakuheshimu wewe kwa sababu ya nani? Ya Baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Na hili litufundishe Wakristo tujue jinsi ya kujiheshimu. Unajua pia ili mtu akuheshimu lazima na wewe ujiheshimu. Na Wakristo wengi wana huo ulemavu wa kutokujijua wao ni akina nani. Kienda mtaani haujui kabisa, inakuwa ni tatizo kutofautisha Mkristo na mpagani, mwana wa Mungu na mwana wa Ibilisi. Hiyo ndio tafsiri ya lugha ya Biblia. Yaani huko mtaani unashindwa kujua wa kwetu ni wa wapi na wa jirani ni wa wapi.
Tunafanana fanana, how come? Mavazi ni yale yale sisi sote. Maneno ya vinywa vyetu ni yale yale sisi sote. Kazi tunazozifanya ni zile zile sisi sote. Nisikilize, mwana wa mfalme hawezi kufanya kazi moja na mtumwa kamwe. Tuna kazi zetu na wao wana kazi zao. Mataifa wanasema kazi ni kazi, msarau kazi ufa masikini. Sisi tunadharau kazi zingine kwa sababu sisi hatuko kila mtu, sisi tuko watoto wa Muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Ukikataa ili nionyeshe watoto wengine wa Mungu kama sio sisi. Ana wengine huko. Kwani malaika ndo watoto wake? Hapana, ni sisi. Na ninaambia watu wa Mungu hapa, mpagani anauza pombe na wewe unauza pombe. Hivi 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 nini? Amen, amen. Mpagani anafanya ukahaba na unafanya ukahaba. Mpagani anavaa uchi na hata ukiangalia wapendwa, mavazi ya wana wa kifalme hayafananaki na ya mataifa watu commoner. Hapana, we are not commoners. We are some people. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifungwe nira pamoja na wasio amini kwa njia isiyofaa. Paulo anashuhudia anasema vitu vyote ni halali, si vitu vyote vijengavyo. Vitu vyote ni halali, si vitu vyote vinavyofaa. Amen. Mini skirt ni nzuri sana. Ni kinguo kabisa, kama una mwili wako mzuri ukikivaa ni kizuri, lakini kwa wale wanaohusika nayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata kama una mwili mzuri sana, haijawa sababu ya kuexpose. Amen, amen. Tusiwe kama tusishidiwe hekima mpaka na watu wa dunia. Unajua mataifa wanasema nini? Kizuri kinajiuza, kibaya kinafanya nini? Kibaya hujitembeza. Kwani mumekuwa wabaya kiasi cha kujiuza uza tu? Yaani nisipojiexpose sitaonekana. Nisikilize. Tunaonekana si kwa sababu ya mavazi tunayoyavaa, lakini tunaonekana kwa sababu ya nuru ya Bwana inayong'aa ndani yetu. Nisikilize. Naliwaambia siku moja hapa nilisafiri na ndugu yangu mkubwa mpaka akaokoka. Na saizi anatoanga injili kweli kweli. Tukisimama hivi anaona watu hawamuoni, wananiona tu. Ananiuliza ni nini kinakusu? Mbona ni kama watu, ni kama mimi sijawahi kuishi huku au mimi sijatoka mjini na sisi sote tumetoka. Namwambia bro, tuko watu wawili tofauti. Nina Yesu ndani yangu, wewe hauna. Wewe wanakuona, wanakunotice wakishakuwa hapa. Mimi wananiona kuanzia mbali, wanasema ule ni Kigusile. Amen, amen. Yale maneno yalianza kumchoma moyo. Nikamwambia hiyo ni kweli, sikwambii kwa sababu ya kukufurahisha. Niliye na Yesu siwezi kuwa kama na wewe ambaye hauna Yesu. Nina mtu wa pili ndani yangu ambaye ni nuru. Kwa umbali ninaimulika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hata ukivaa buibui. Kwani hawa ndugu zetu wa halali wanaolewaje? Si tunaonaga tu wanafunika mpaka kila kitu. Mpaka walishaanza kujuana kwa experience. Kiangalia anasema hii ni macho ya Ashura. Hii ni macho ya Amina. Miguu haionekani, mikono tu inaonekana tu. Akiangalia anasema hii ni mikono ya Faida. Amen, amen. Kwani hawaoani? Wanaoana na kuzaa sana. Nani aliyekwambia wewe Mkristo ya kwamba kwa kujiexpose ndio utapata ndoa? Tujitofautishe na mataifa, itatusaidia sana. Tumeona wengi wameingia katika majaribu kwa sababu ya kujiachilia, achilia. Shetani ukimfungulia mlango na kuambia ataingia vizuri sana. Fungeni milango, tuko watoto wa ufalme. Amen, amen. Watoto wa Kristo, watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa nyumba, lazima ile heshima tu ya mchungaji ambaye anatumikia Mungu utaiona jinsi anavyotreat washirika.
Amen, amen. Heshima patia wale watu. Lugha gani anatumia kuongea na wale watu? Vitu gani anawafanyia wale watu? Kuna vitu vingine vinafanyika ni vya kuzalilisha zalilisha tu, kuaibisha Wakristo tu. Kila siku unaangushwa angushwa tu, puu chini, puu chini. Amen, amen. Na tunaipitisha kwa TV kila siku. Unaona hii mama fulani alianguka tena kweli. Baba fulani, kwani yule baba fulani mapepo haishagi tena? Ile wiki niliona kwa TV alianguka tena. Watoto wa Bwana ndio tunao haibisha haibishi, haileti picha ya kiungu. Bwana akusaidie wewe unayenisikia, ujue nafasi yako na uishi kama mmoja wa kifalme. Amen, amen. Uishi kama mwana wa mfalme. Jambo la tatu, Wakristo ni kondoo, sio wachungaji. Amen, amen. Namaanisha kuna utofauti kati ya mchungaji na kondoo. Yohana Mtakatifu sura ya 10. Yohana Mtakatifu sura yake ya 10 na mstari wa 11 tunaweza kuanzia pale. Ninasoma katika jina la Yesu. Tuko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninasoma katika jina la Yesu. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala si mambo ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanijua. Amen. Nisikilize. Nataka tuelewe hili neno vizuri. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu anatuonyesha namna gani mchungaji anapaswa kuwa. Na mimi naambia watu kila wakati, ikiwa Yesu alikuja katika mwili, alikuja kutuempower, kutuwezesha, kutufundisha namna gani tunapaswa kuishi, namna gani tunapaswa kutenda, na kutuonyesha sisi ni akina nani, kutufanya tujijue sisi ni akina nani. Katika kila idara ya maisha lazima ujue ni nini unapaswa kukifanya. Ukiangalia maisha ya Yesu Kristo vizuri, kama wewe ni Mkristo, utaelewa ni namna gani inavyopaswa wewe kuishi. Amen, amen. Ukiwa mchungaji, ukiangalia jinsi Yesu Kristo alivyoishi na wale mitume wake, utajua ya kwamba hata mimi ninaweza kuishi aje na watu ambao Bwana amewaweka chini ya uongozi wao. Amen, amen. Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sio kondoo wanaotoa uhai wao kwa ajili ya nani? Ya mchungaji. Hapana. Ndio maana siku nyingine nikasema, kama inabidi tuharibu miili yetu kwa kutafuta uso wa Mungu, Yesu aliharibu kwa ajili ya wanafunzi wake. Na ukisikia maneno ya Yesu Kristo, anawaambia wanafunzi wake, Petro, nimemuona shetani anawatafuta, anawawinda ili apate kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Nisikilize vizuri. Sijui kama unaelewa majukumu ambayo Yesu anafanya hapa. Yesu ametumwa na Baba. Wakati ametumwa na Baba, yeye amejitwika responsibility ya wanafunzi, kuwaombea, kuwafundisha, kuwalisha, kuwashughulikia na kuhakikisha wamedhibitika. Alipoona wanafunzi wana madhaifu, yeye akajitwika jukumu la kuwaombea. Anaombea Petro Kwa sababu alijua Petro ndiye ninayemwachia jukumu la nini? La kanisa hili. Inabidi nimwombee Petro, Petro awe imara. Anapokuwa imara na yeye atawaimarisha wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wa viongozi wa idara, wakati tutakapoanza kufuatiliana hapa, tusionane wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusionane wabaya. Hilo ndilo jukumu la Yesu Kristo. Ikiwa Bwana ameniombea mimi, amenifanya kuwa juu yako, nimekuombea uwe juu ya watu wengine, ninataka nione wale watu wa Bwana alioweka chini yetu sote wanatembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo sio chakula cha mchungaji. Kondoo ni mali ya Bwana wa mchungaji. Amen, amen. Na uchungaji huu wa Mungu anasema tusiwe wachungaji wa mishahara. Mchungaji wa mshahara akiona danger katika maisha yake, yeye ukimbia, anaacha kondoo katika danger. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale ninakwambia mtu anaweza kukwambia wewe utoe kila ulicho nacho ili umpatie yeye. Yaani wewe ubaki unahangaika, yeye akae stable. Amen, amen. Yaani yeye anakimbia shida, lakini anakuacha wewe katika shida. Yeye hataki madeni, lakini anakutuma wewe uende ukope madeni. Amen, amen. Yeye hataki kutembea na mguu. Yeye anapaswa kutembea na Prado, Range Rover. Yeye anapaswa kutembea na Land Cruiser. Yeye anapaswa kutembea na vile vikubwa vikubwa vikubwa. Lakini wewe vumilia matatu. Wewe ambaye haujawa hata na idea ya kununua gari hata siku moja live, unakuwaka na ndoto zako toka ulianzaka kuota gari, ulianzaka kuota, lakini ukiangalia kipato chako hata mataa ya mbele ya gari hawezi kununua. Sasa wewe ndio unaambiwa uanze kuchanga juu ununulie mtu ambaye tayari ana uwezo. Amen, amen. Mchungaji ametembelea sana hii gari. Mwaka huu lazima kanisa tubadilishe gari ya nani? Ya mchungaji. Tubadilishe gari ya mchungaji. Mchungaji angalau ana kigari chake. Lakini hapa kuna mama hata mahali pa kulala ni shida. Ni shida. Mimi ambaye nina gari, ina maana nina uwezo wa kununua hata mafuta ya gari. Lakini hapa kuna mtu ambaye tatizo la renti halijawahi kuisha. Kila mwisho wa mwezi wanamwekeaga kufuli ya tatu. Lakini hatuwezi kusimama hata siku moja usikie mchungaji anasema, wa mama, nilikuwa ninaona tafadhali mjaribu kwanza kuangalia mama fulani kama tunaweza kumfanyia kitu. Hii tatizo la kufungiwa nyumba kila wakati, wapendwa, si tutafutie yeye mahali, tumfungulie kabiashara akuwe anajisaidia pamoja na familia yake. Amen, amen. Kwa nini tusiwaze mambo kama na hayo? Kwa nini kila siku tunasema muende muache shopping kwa mchungaji? Kila siku shopping kwa mchungaji. Lakini wale walio pale ndio mchungaji alipewa kuangalia. Yawezekana sina hela, lakini hapa kuna watu wana hela. Ni jukumu langu kufanya hawa walio hapa wasaidiane wao kwa wao, lakini sio kuwafanya hawa watu wa Mungu kuwa vibaraka vyangu. Amen, amen. Mtu wa mshahara yeye anakimbia matatizo, lakini anawacha kondoo katika matatizo. Wamama, tuombe sana Mungu. Wiki hii ni ya maombi. Amen, amen. Wiki hii tutafunga na kuomba. Nataka nione kila mtu mahali hapa. Yeye haonekanagi. Wamama wa watu wanaenda wanaisha, mchungaji tumbo linazidi kufura. Mzee anapiga ugali mchana, anapiga ugali jioni, asubuhi chai ya maziwa, na wamama wa watu wanatuka chitu. Biblia inasema hivi, Yesu Kristo, na neno linasema mwanafunzi hampiti mkufunzi wake, wala mtumwa hampiti bwana wake, bali imempasa mtumwa kuwa kama bwana wake na mwanafunzi kama mkufunzi wake. Amen, amen. Soma historia ya Yesu Kristo. Baada ya kudumu kidogo, mnakuta ameshakimbia wapi? Mlimani.
Wanafunzi wakijaribu kumtafuta wanajua mzee anaongea na baba kule. Watamkuta wapi? Faragani. Na watumishi wakishindwa kufanya vile Yesu alivyofanya, utawapata kwa nyumba za wajane kila wakati. Nyumba za wajane. Kupeleka maombi yasiyo na mpangilio ili watoke na vijisadaka. Mahali panapohitajika maombi kamili hawaendagi, na unaangalia wanaangalia nyumba ambazo wanapashwa kwenda kuomba. Ni nani ni mgonjwa? Okay. Mtumishi, nendeni muombe kwa dada fulani. Yaani ameshaangalia ni ile samaki ndogo. Lakini yeye ana vile vimasamaki, yeye ndo hawezi kukutuma uende uombee Mkristo fulani. Yeye ana aina ya Wakristo ambao anaombeaga. Juu anajua once amesema amena, bahasha inaingia, anaweka mfukoni, anaenda, mzee ananona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa mahali umetafuta maombi na hutawahi kuipata. Hujawahi kuona umepigaka simu ya mchungaji haijawahi kupokelewa na wewe hata siku moja. Kila ukipiga inapokelewaka na mtu mwingine, mzee yuko busy anaomba. Lakini mtu mwingine kuwa na yeye, huyu mchungaji ukikuwa na yeye, ikipigwa simu ya mshirika mwingine unasikiaga, mama, mwanangu, amani ya Bwana iwe nawe. Niambie mtoto wangu. Mzee yuko na furaha kwa sababu amepokea simu ya aina fulani ya kondoo. Lakini kuna aina nyingine za kondoo ambazo hana habari nazo. Nasikia kiongozi wa Asha, nenda uombee mama fulani, nendeni kwanza muangalie kule. Ama ita kiongozi wa wamama, nyinyi nendeni. Yani wale anapelekanaga. Lakini kwa aina fulani ya watu anaendaga yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Nataka uelewe ya kwamba hakuna mtumishi wa Yesu Kristo atakayetumika kinyume na utumishi wa Yesu Kristo. Amen, amen. Yesu alikuwa ni mwalimu mzuri sana, mchungaji mzuri, kiongozi mzuri. Tukiwa viongozi kama Yesu Kristo, kanisa litaheshimika, kanisa litapendwa, kanisa litatamanika. Ukristo huu utatamanika. Subiri nikusomee andiko moja uelewe. Matendo ya Mitume. Ukristo ni kitu ambacho watu wanaweza kukimbilia kuja kujiunga. Amen, amen. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wake wa 32. 32. Inasoma katika jina la Yesu. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiviweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia utamu wa kuwa katika kanisa. Unaona vile kanisa linabambaka. Biblia inasema hivi, waliokuwa na vitu vyao waliuza kwa ajili ya wengine. Wakauza viwanja, wakauza paka manyumba. Unajua, nisikilize vizuri ili uweze kusimama vyema katika Ukristo. Yesu anasema Sikuja kuleta amani duniani, bali nilikuja kuleta nini? Upanga. Nimekuja kumfitinisha mtu, mwana na baba yake, baba na mwanaye, mama na bintie, mkwe mtu na mkwe. Kwa nini Yesu anasema wakati wote unapoamini Yesu Kristo, ujue ya kwamba umetoka katika jamii ya wasioamini, ndio umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna vikwazo ambavyo familia za watu zimewafanyia watu wao. Kuna watu wametoka katika imani ya Uislamu, anakubali Ukristo, jamii inamtenga kabisa. Wanasema hatutaki kukuona. Ulikuwa na biashara, familia inakunyang'anya kila kitu. Na ukikutana na wale wabaya hata kukuua wanafanya nini? Wanakuua. Si siku moja hapa naliwashuhudia, mimi nimeenda huko Tanzania Kigoma. Nakuta ndugu mmoja ana kesi mahakamani. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Mtu ameisha kabisa. Sasa alikuwa anajuana na dada yangu. Akuja anamwambia dada anavyoendelea. Nikamuuliza dada, ni nini? Dada akaniambia huyu ndugu alikuwa Muislamu ameokoka. Sasa familia haijafanya nini? Haijafurahia. Kwa sababu ya kutokufurahia kwao, wakamuzushia ya ndugu yake na mke wa ndugu yake, kama vile ya ubakaji, ubakaji, ubakaji. Kwa wale ambao wameishi Tanzania wanaweza wakakwambia kesi ya ubakaji ikoje. Lakini ndugu wa damu yako, kwa sababu umeikana imani yake, anaamua kukuweka katika hatari ya namna hiyo. Na ni jambo ambalo wanaweza kufanya nini? Kushuhudia tu waseme hapana, na kesi ishie pale. Nani atajitokeza? Wamemwacha ndugu anapanda. Nia yao tu ni aikane tena imani ya Yesu Kristo, arudi katika nini? Uislamu. Amen, amen. Sasa wakati ambapo watu wanaingia kwetu, sisi ndio tunakuwa familia yao, tunawakumbatia. Wakati ambapo wananyimwa haki, tunasimama kimwili na kiroho kuhakikisha ya kwamba wanapata haki, ili wahisi ya kwamba ndani ya Kristo tuna familia pia. Amen, amen. Wakati Yesu anazungumza na wanafunzi habari za jinsi masikini matajiri hawataingia katika ufalme, Petro alimisunderstand Yesu, hakumuelewa vizuri. Akamuuliza, sasa Bwana, ikiwa unasema hivyo, sisi ambao tuliacha vitu vyetu tukakufuata wewe, tutapata nini sasa? Yesu akasema, amini amini nawaambieni, yeyote aliyeacha mama, baba, ndugu wa kike au wa kiume, watoto au mzazi, shamba au chochote alicho nacho kwa ajili ya jina langu au kwa ajili ya Injili katika ulimwengu huu na sasa, atapata mara 100. Swali langu linakuja, ndani ya kanisa la sasa, Mkristo ambaye ni mwongofu wa jana anaweza kupata familia? Ataipataje familia ikiwa sisi ambao tunahesabu miaka 20, miaka 30 hatujajua bado kusaidia wale tulionao? Na ndo mlipanda na wao milimani, mama. Kapanda na mtu miaka 3 mnapigaka maombi kwa pamoja, wakati Mungu amemujibu mbele yako, distance imekuwa, matabaka yamekuwa tofauti, anachange hata mazingira. Si tuinuke na wale tuliokuwa nao chini. Sikiliza, wokovu wako na uwe msaada kwa wengine. Bwana anapokubariki, akubariki kwa ajili yako, anakubariki kwa ajili ya watu wengine pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa andiko linasema hawa mitume wa Yesu Kristo, wale waamini walipoona jinsi gani Wakristo walikuwa wanapata matatizo kwa sababu ya wokovu, wakajiongeza, wakasema no, hatutakubali ndugu zetu wateseke, watakuja kuikana imani iliyo nzuri kama na hii. Tufanye nini? Una shamba nimeuza, una nyumba nimeuza. Mitume wakapewa vile vitu.
Pesa zile zilizokuja kwa mitume, mitume walipoangalia wanasema fulani ana mahitaji, anakosa malazi, apewe nyumba, apewe na biashara. Fulani amekosa kitu fulani, asaidiwe kwa namna hii, afanywe hivi. Fulani katika mtaa anamoishi ni mbaya sana, tumtoe mahali alipo, tumsafirishe ende mahali. Biblia inasema kwamba kila mtu aliyekuwa na mapungufu miongoni mwao akapewa kama ilivyokuwa hitaji yake. Wachungaji wa siku hizi na watumishi, hivi kweli nikiuza gari yangu kwa ajili ya kanisa, hiyo pesa itatumika kazi ya Mungu ama itanunua kiwanja ya mchungaji? Amen, amen. Hapo sasa ndio utajua mtumishi wa Mungu na asiye mtumishi wa Mungu. Nisikilize, kuna watu wamekuwa na mioyo ya kusaidia watu, lakini wamevunjwa mioyo pia kwa sababu ya aina fulani ya uongozi wa viongozi wa makanisa. Yaani mtu amehisi kuna mshirika ambaye sijamuona vizuri tu, ninahisi ni yule mtu. Inakuwa shida kwa mchungaji. Ushaona mchungaji amekuwa na shida na mshirika kwa sababu ameona ule mshirika amesaidia mshirika, ingepashwa yeye tu ndo apewe tu. Mungu atusaidie sana. Mimi ninawafundisha neno la Mungu na mimi ninawaambia hivi, andiko linasema aliye na kanzu mbili ampe yule asiye na kitu. Amen, amen. Hakuna mtu hapa nimewahi kumfundisha kujihifadhi, kuhifadhi au kuwekeza ndani yangu. Yawezekana unaweza kushindwa jinsi utamfikia mshirika mwenzako. Nifikie ili tuangalie jinsi gani tunaweza kumufikia. Lakini ukihisi unataka kusaidia ndugu, simama. Kuna baraka zako tena tele katika kufanya mambo kama na hayo. Biblia inasema tusichoke kutenda mema. Amen, amen. Maana kwa kufanya haya tutavuna kwa wakati tusiozani. Tenda mema, jua kuangalia. Huwezi kulimbikizia mtu. Na mjakazi wa Mungu juzi juzi alikisema, wewe unaona tu mchungaji nina suti, unaona tu mimi tena ndo napaswa kupatia suti. Kwani hauonagi watu wengine pale? Amen, amen. Ndio unaona tu mtu anasema fulani anavaa vibaya, fulani tu manguo twingine, fulani. Kama una uwezo mwambie dada yangu njoo kesho ninataka twende Isili. Mupeleke Isili na mwambie dada yangu ninahisi nikubariki, lakini kwa design, chukua kanzu, chukua kanzu, chukua hii, chukua hii, chukua skati. Kwani hata kupenda, hata kuchukia ukifanya hivi? Hata chukia. Lakini tusiwe wasemaji wa maneno. Siambie mtu anavaa vibaya na ndokote kenyeko nako. Mwenzako amepiga kake ka Christmas mpaka leo bado ungali unamkondem. Si ufanye jambo. Imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Huzuni yako inapokosa matendo imekuwa ni masengenyo. Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kama uko ndani ya kanisa. Hallelujah. Tumalizie na pointi yetu ya mwisho. Hii ndio pointi ya mwisho na ninamaliza. Kazi ya huduma au utumishi wa Mungu sio kama mamlaka ya kibinadamu. Kazi ya huduma au kazi ya utumishi wa Mungu sio kama mamlaka ya kibinadamu. Amen, amen. Mathayo Mtakatifu sura ya 20. Mathayo Mtakatifu sura ya 20, tutaanza kusoma mstari wake wa 24. Sura ya 20 na mstari wa 24, Mathayo Mtakatifu. Ninasoma katika jina la Yesu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaambia akasema, wajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao Watumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amena. Sema amena. Sikiliza. Kama kuna mtu ambaye tunaiga anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hakukuwa bwana kama mabwana wa leo. Unajua watu wa dunia hii, kama vile tulisema maigwe, unisikilize vizuri. Tunasema maigwe, ukikaa kwa igwe agusaki chochote, na watoto wake hawagusaki kitu chochote. Kila kitu anafanyiwa na wanani? Na watumwa tu, watumishi tu, watumishi tu. Lakini maandiko yanasema siku moja katika kitabu cha Yohana Takatifu sura ya 5 kuanzia mstari wake wa 14, maandiko anasema kwamba siku moja Yesu alipofika kule Yerusalemu penye birika moja lililoitwa Bethesda, akakuta pana matao matano. Ndani ya yale matao palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, vipofu, viwete, waliopooza, watu wasiojiweza kabisa. Na hapo palikuwa na mtu mmoja ambaye amekaa hapo miaka 38, 48 years, hajiwezi, yuko pale tu. Malaika anadumbukia, birika linatibuliwa, mtu mwingine anaingia, anapona, anaenda. Jamaa amebaki pale tu, amekata tamaa. Yesu alipokuja, na yeye ni Mungu, akajua shida ya yule mtu, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Jamaa akasema, sina mtu, kila ninapojaribu juhudi zangu zinaambulia patupu. Yesu akasema, simama, jitwike godoro lako uende. Mara akawa mzima pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jamaa alipoenda, Mafarisayo na waandishi wakaanza kumkombeza. Imekuwaje unabeba godoro siku ya Sabato? Haikufai wewe kufanya. Hawataki kujua mambo yule ndugu amepitia miaka 38. Jamaa kawaambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro uende. Nimebeba godoro kwa ruhusa za yule aliyeniponya. Ni nani? Simjui. Baadaye akakutanana na Yesu hekaluni. Yesu akamwambia, si unaona umekuwa mzima, usirudi kutenda tena dhambi, yasije yakakupata mabaya kama yale ya kwanza. Amen, amen. Alipojua ni Yesu akaenda akawaambia, ndiyo yule ambaye ameniponya. Mafarisayo walipojua ni Yesu walimwendea Yesu. Umefanyaje mtu kuwa mzima siku ya Sabato? Inawezekanaje? Sio halali jambo lilo litenda. Yesu anasema, sikiliza niwaambie, Baba yangu mpaka saa hizi tunavyozungumza na nyinyi anafanya kazi na mimi ninafanya kazi. Amen, amen. Nisikilize, as we are talking right now, Mungu yuko kazini. Amen. Bwana wetu halali hasinzii, yuko kazini masaa 24. Kwake hakuna mchana wala hakuna usiku, anatenda kazi. Hiyo starehe ya watumishi tumeitoa wapi? Amen, amen. Sasa system ya ofisi ikaja, badala ziwe ofisi za kutafakari na kutenda kazi ya Bwana, zimekuwa sasa ni usiku na ofisi za kukomenda. Mama fulani uko wapi? Fika mahali fulani. Baba fulani uko wapi? Enda mahali fulani. Baba fulani, yani wewe ni kuoda. Badala ya wewe kufanya, umekuwa na watu ambao wanakufanyia kazi. Wewe sasa sio tena mtenda kazi. Kazi yako ni kufanyisha watu wengine. Biblia inasema hivi, Heri mtumwa yule ambaye bwana wake akija atamkuta anawapa watu kwa chakula, anawapa watu chakula kwa wakati wake. Lakini ole mtumwa yule atakayesema bwana amekawia, sasa akaanza kuwapiga wajoli wake. Wajoli ni watumishi wenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haiko kwa sababu Yesu amekawia nianze kuwakomoa watumishi wenzangu. Wewe sasa ndo utafanya, ninatwika watu majukumu makubwa makubwa, mimi sasa ndio nimekuwa pale. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Ukitaka kuwa kiongozi wa wana wa Mungu utatumika zaidi ya wao. Na Yesu anasema kama vile mimi sikuja kutumikiwa, ndivyo vile vile wale watakaojifanya kuwa wakubwa wenu hawatatumikiwa. Lazima wawe watumwa wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, na kusihi kwa huruma za Mungu, usiwe sababu ya mtumishi wa Mungu kuanguka. Amena. Nimekuja baba mchungaji, nikufulie manguo, mama mchungaji hana nini? Kwani nilimuoa nini? Nilimuoa afanye kazi za nyumba yangu na nyumba, na afanye kazi ya watoto wangu. Amen, amen. Nilikuja nione kama hakuna makazi hapa nene. Wewe, hii ni kanisa, ile ni nyumba yangu, kule ni ufalme mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nikitoka hapa niko baba na mume huko, nataka nione mke wangu akinihudumia vizuri katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiwa kule na mimi nichukue majukumu yangu vizuri. Sio kila kitu kwa washirika, kila kitu kwa washirika. Tukatae hivyo vitu, haviko sawa sawa na maagizo ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiyo Bwana wetu, ndiyo Mungu wetu, ndiyo mwalimu wetu, na ndo ametutuma na ametuagiza, na kile alichokisema ndicho tunachopashwa kukifanya bila kuongeza nukta, kuondoa au koma isiondolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alitumika, tutatumika. Ndio maana unakutaka saa nyingine niko hapa nikiona watu wamekawia napangusa. Siwezi kuja hapa nakuta pako na uchafu na ninakaa niko naomba, ninangoja siku ya Jumamosi watakuja. Kwani nyumba hii ni ya nani? Ili nani aje aifanye? Si ni nyumba ya bwana wangu, bosi. Ili nifagie nyumba ya bosi ninangoja nani mwingine? Kila mtumwa hupenda kujipendekeza kwa bwana wake. Kwa hivyo vile mnavyojipendekeza kwa Kristo, na mimi ninajipendekeza kwa Kristo. Ikibidi kupiga dasa, ninaipiga vizuri sana. Na hivyo hivyo hata kwa habari za sadaka, mama yangu napenda kutolea Yesu sana. Na mimi kwa sababu ninajua siri iliyo katika kutoa, ninatoaga tu mpaka saa ingine, niruhusu tu niseme, Mpaka saa ingine mke wangu ananiuliza hauna kitu. Na nilikuwa na hela lakini nilifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ikifika wakati wa kutoa saa ingine mpaka nasema nishaanza kufanya makosa juu huwa ninajisahau hata mimi mwenyewe. Kwa sababu gani? Nilikuja kugundua hata nikiwa na 50 ni ya Mungu, sio yangu. Wakati mwingine ninashindwa kumzuilia mtu moyo wangu na niko na 50 na anasema hana hata cha, naitoa, chukua. Amen, amen. Siku nikiangalia sina ofisi, ofisi yangu ni Mungu, na Mungu ananipatia tu vile vile kupitia watu wake. Kwa nini mimi pia nisiwe sababu ya watu wengine kupata furaha katika maisha yao? Ni ombi langu hata wewe uwe hivyo kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema uongozi sisemi wachungaji tu. Ninasema viongozi wa kanisa. Katika kanisa tuna kanisa ni idara kubwa sana, ni taasisi kubwa mno. Amen, amen. Viongozi wa waimbaji. Amen. Hawa ni watoto wa Mungu mnaowaongoza. Hawa ni watoto wa Mungu, waheshimike. Amen, amen. Waheshimike, Waongeleshwe vizuri, wapendwe. Wasitongozwe tongozwe, sema amena. Wasichezewe chezewe, sema amena. Oh, sasa ni nini mnasema amena ndo? Nisikilize vizuri. Mimi nilianza kuimba kama kale ka kijana kama huyu. Simama. Una miaka mingapi? Eh? Ngapi? 14. Ah, wewe ni mkubwa. Amen, amen. Nikiwa na 14 nilikuwa nina lead ile kwaya unasikiaka namba 3 ile. Mimi ndo nilikuwa ninatuma nyimbo. Nilikuwa kadogo. Na tunaimba na watu wana watoto wakubwa. Alafu sasa mimi ni kadogo, ni katikati yao, na mimi ndo ninatumaga nyimbo. Sasa ingine mahali niko sionekanagi kwa sababu tena kubaya hawakukuwa wananiweka mbele, wanaweka katikati. Unasikiaka tu sauti. Na kwaya za kule nyumbani wakutaka ni kwaya kubwa. Sasa huko katikati watu wanasikiaka tu sauti, hawaoni kama mtu. Mahali nimekaa na rafiki yangu tulikuwa tutoto tuwili, palikuwa kama pengo, meno moja ilingoka hivi. Amen, amen. Kwa hiyo ninaposema habari za kwaya ninajua before nianguke kwenda kuimba dunia nilitoka kanisani. Na moja ya sababu ya anguko langu ni kwa sababu ya vituko vya kwaya. Huyu na huyu wanafia msichana fulani. Huyu na kondiktere na kiona na wanafia. Unakompozi wimbo, unaangalia msichana mwenye atatuma wimbo wako ni ule mwenye unakuaga unapenda. Hii michezo naijua. Ndio maana unaona maisha ya waimbaji wengi hayakuwagi mazuri. Wanaimba lakini hawafanikiwi kwa sababu wanajilipa wao wenyewe. Akitunga wimbo anajilipa na dada mmoja. Dada akituma wimbo anajilipa na kaka mmoja. Walishajipatia mishahara wao wenyewe. Sikilize, kuna baraka katika kazi mnayoifanya, lakini mkifanya kwa utakaso. Amen, amen. Na msikubali kukua nyama za wachungaji. Amen, amen. Unajua unapojipeleka kwa kiongozi wako wa kiroho sasa unaenda kuona utupu wa baba yako. Haiko kwa sababu mchungaji ameshindwa kujiheshimu ndo wewe pia ushindwe kujiheshimu. Si angalau basi wewe ujiheshimu kwa ajili ya Mungu wako. Sababu si kila mtu ambaye anaelewa neema ya wokovu aliyoipata. Kuna wale bado wanafanya nini? Wanaichezea. Ndio maana ninakuomba wewe uliye hapa. Mchungaji anakuita, dada tukutane, unaenda wapi? Mchungaji na dada tunakutanaga wapi? Ha? Ametenda maajabu nami siwezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe, apewe sifa. Nimemaliza kuhubiri, pigia Yesu makofi. Basi nimemaliza. Kwani